اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل
المشايخ الكرام، العلماء الأعزاء, wazee wangu, ndugu zangu, kina dada, kina mama, wote waliofika hapa katika hudhuri tukufu, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunampongeza imamu wa zama zetu Alhujjatul Muntadharu Almahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif kwa makumbusho haya ya mazazi ya Bibi Fatima, Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha, ambaye kwamba atakuwa ni shangazi yake Alimam Sahib al-Asri wa zamani, na kuwapongeza maraji wetu, maulamai wetu, waumini wote kwa munasaba huu mtukufu tunapohuisha na kukumbuka mazazi haya matukufu, makumbusho ambayo kwamba yanatuleta karibu na shakhsia kati ya shakhsiyat muhimu, personality muhimu katika sera na tarikh ya binadamu. Kumepita mabilioni ya watu katika huu ulimwengu, lakini baadhi yao wachache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria kuwa wawe ni kama taa, ni kama nyota ambazo kwamba si za kawaida, hazizimiki na mwanga wake haupungui. Na mojawapo ya hizi taa za kung'aa na hizi nyota ambazo kwamba haziwezi kuzimwa ni mwanga na taa ya Bi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kwa hakika sisi tunajifakhirisha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati huo huo kuwa katika miongoni mwa wale ambao kwamba walibahatikiwa kumtambua mwanamke huyu mtukufu. Haya maarifa hakujaliwa kila mtu, na kumtambua na kumkubali Bi Zainab na kujua dori yake na kumchukua kama mfano na kielelezo ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hii neema ya kuweza kumjua huyu mtukufu na kutujalia kumkubali na kumtambua na kumchukua kama mfano na mwelekezi. Bi Zainab alayha salam ni mkubwa zaidi ya uwezo wetu kumweleza, na labda tunahitaji wengi wetu na nikiwemo mimi juhudi kubwa sana za kuweza kumsoma na kumfahamu vilivyo. Si mtu ambaye kwamba tutamjua kwa unwani tu ya jina lake na nasabu yake.
Na baadhi ya sifa zake hizi ni mtu ambaye kwamba anabeba Uislamu ndani yake, anawakilisha risala kamili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni picha halisi ya namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka mwanadamu awe, na hususan mwanamke awe katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kumzungumzia au kuzungumza kumhusu Bi Zainab inahitaji juhudi kubwa na inahitaji kufanyike dori au daura kadha ili kuja kumfikia kwa karibu au kuja kumwelewa kwa karibu. Sisi wengi wetu tumekuwa ni wenye kumsikia Bi Zainab kipindi cha Muharram na baada ya Muharram, na tunaelewa dori yake kwamba ni katika marhala yale ya jihad ya al-Imam al-Hussein alayhi afdal salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na huenda tukawa tuwafikiria kwamba kabla ya tukio la Karbala hakuwa Zainab na dori yoyote ama hakuwa na mchango wote na kazi yoyote aliyoifanya. Nafikiria kwamba kazi yake ilidhihiri tu kipindi hicho, ambapo unaporejelea sera ya huyu mtukufu utapata kwamba ana mengi sana ambayo kwamba amehusika nayo tokea mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake. Jihad ya Bi Zainab alayha salam haikuanza kipindi hicho cha Karbala. Hiyo ilikuwa labda ni kilele chake, lakini utaona kwamba ameandamana na risala ya Kiislamu tokea udogoni mwake, kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupata malezi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na kipindi hasasa kilichofuatia shahada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi na mpaka baba yake Amirul Mu'minin salawatullah salamu alayhi kugura Madina na kuelekea Kufa. Utakuta kwamba amewakib, amekuwa na haraka ile ile, yani ameandamana na haraka ya Kiislamu, movement ya Kiislamu katika kila marhala yake. Kwa hivyo anakusanya kwa mukhtasari jihad ya Kiislamu, mapambano ya baba yake, mama yake, ndugu zake, amekuwa nao bega kwa bega, kama tunaweza kusema vile. And she was part and parcel ya kila kitu kilichokuwa kinatokea katika jamii ya Kiislamu. Na hii ndiyo inatuleta sisi katika nafasi ya kutaka kujua asrar, siri nyingi ambazo kwamba zimekusanyika kwa huyu mtukufu. Ni shakhsia ya aina gani na ni nini hasa sisi twaweza kujifunza kutokana naye na tukatabikisha katika maisha yetu. Nitanabahishe kwamba mara nyingi sisi tumezoeshwa kusoma sera na kusoma tarikhi kwa mtazamo mfinyo na kuangalia baadhi ya ashkhas, baadhi ya watu kwa mtazamo finyo sana na kwa juujuu tu, na tunatosheka mara nyingi kuambia huyu ni mfano mwema, na mfano mwema unaotolewa ni mfano ambao kwamba haubainiki kina chake, manake labda tuweza kumwona mmoja katika watu mamilioni na bila kufahamu nini kinachomtofautisha huyu na hawa wengine.
Nafahamu tu kwamba alikuwa hivi na vile, na tunaelewa sifat baadhi yake kwa juujuu vile, lakini muhimu sana kutafuta kujua kina chake na asili yake ilikuwa iko vipi. Nashukuru sana mwanafunzi wangu nikiweza kumtaja Khadija kwa maelezo fupi ambayo kwamba ametupa kumuhusu Bi Zainab alayha salam kwa upande wa kihistoria kiasi na kwa upande wa baadhi ya sifa zake ambazo kwamba anatambulika nazo. Lakini haya yanatufungulia tu mlango kati ya milango muhimu ya kuingia katika maisha yake Zainab alayha salam. Yatutaka tumfahamu Zainab kwamba ni mwanafunzi wa kipekee wa kike kando na wanawake wengine ambaye kwamba amepokea malezi yake na mafunzo yake moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait alayhim salam. Shakhsia yake imeundika na kufungamana kwake na Mtume sallallahu alayhi wa alihi kuanzia udogoni mwake. Na tunaporejelea tarehe tunapata ya kwamba Mtume ndiye aliyehusika na mambo ya kimsingi ya kumleta katika huu ulimwengu Bi Zainab na kumtanguliza katika huu ulimwengu. Jina lake lenyewe, pamoja na kwamba baadhi utaona kwamba baadhi ya majina haya yanakuwa yametolewa, yamekuwa kabla. Jina kama Zainab ilikuwa na watu wengi kabla ya huyu Zainab tunayozungumza, lakini miza iliyoko ni kwamba utapata kwamba Zainab huyu jina lake kuitwa Zainab limebeba maana na kwamba limekuwa kwa kuchaguliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambaye kwamba haneni isipokuwa kwa wahi, na kwamba anapopawa Zainab jina hilo linabeba maana halisi ya jina hilo. Ni pambo la babake, ni fakhri. Mtu aweza kuitwa jina likawa jina lile halibebi maana yake, lakini unakuta baadhi ya watu wana majina yale yanakwenda na shakhsia zao. Zainab unakuta kwamba jina lake linakwenda na personality yake, na utaona kwamba kulikuwa na makusudi ya kumchagulia hilo jina, hakupewa tu kama majina ya watu wengine. Fatima salamullahi ta'ala alaiha hakuwa ndio wa pekee kuitwa Fatima, kulikuwa na Fatima wengine. Utasoma katika tarikhi utapata kuna Fatima ambaye kwamba ni mamake Amirul Mu'minin salawatullah salamu alayhi, kuna Fatima wa Hamza ridwanullahi ta'ala alayhi, na kuna Fatima, kuna Fawatim wengi kadhaa. Lakini Fatima alipoitwa Fatima ilikuwa na makusudio, na hakuitwa hivyo hivyo tu Fatima, bali ni kwa sababu utaambiwa kwamba Fatima yani maana yake ni kwamba yeye na wafasi wake wamekatishwa na moto. Futimat wa futimat atba'uha au shi'atuha minan nar. Yani mtoto anapokatishwa kunyonya tunasema kwamba kad futima. Alfitam maana yake ni kukatisha kunyonya. Sasa Fatima kwa kuitwa hivyo na jina limechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba makusudi yake ni kwamba yeye ameharamishiwa moto na wafuasi wake wameharamishiwa moto. Katfutimu minan nar. Na majina haya utakuta yana makusudio, mengine hayakuweko kabla, mengine yalikuwa kabla. Utakuta ni hususia ambayo kwamba Ahlul Bait alayhim salam wako nayo. Ndio utaona hawana majina ovyo ovyo. Unaweza kupata majina hivi hivi Abu Jahal, Abu Lahab, huwezi kuyapata kwa Ahlul Bait alayhim salam. Utakuta ni Muhammad, ni Aliyun, ni Fatima, ni Hasan, ni Hussein. Haya yote yanakuwa na makusudio, yamechaguliwa, selected. Unaona kwamba si mambo ya kubahatisha. Unaona hakuna katika wao majina ya kiajabu ajabu, Abu sijui Huraira au Kalb ama sijui nani, hakuna majina hayo. Kuta majina matamu mazuri yanayobeba maana ambayo kwamba ya watu ambao kwamba Wameitwa nayo. Ndio hivyo hivyo Zainab salamullahi ta'ala alayha. Utapata ya kwamba tokea siku za mwanzo Mtume sallallahu alaihi wa alihi anapomtanguliza Zainab, anamtanguliza kwa sifa inayoambatana na dori yake muhimu katika maisha yake. Na Mtume alikuwa akiexpress baadhi ya mambo mapema sana na kuwakutusha watu. Inasema kwamba Bi Zainab alipozaliwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipompokea alilia. Hivyo kama ilivyotokea kwa ndugu yake Al-Imam Hussein alayhi salam. Na alipoulizwa ni kwa nini angalia, asema naona kile atakachofanyiwa binti yangu. Ashaangalia kule mbele. Kama vile Imam Hussein alayhi salam alipozaliwa, Mtume tayari anaonyeshwa mwisho wake utakuwa vipi, nini kitakachomtendekea. Vile vile Zainab alayhi salam alikuwa toka mwanzo Mtume ajua nini ambacho kwamba kinaenda kumfanyikia, na akawa alia kwa sababu hilo. Almuhim ni kwamba utaona pia kuna tofauti. Nimeuliza swali na Sheikh Yusuf ambalo kwamba sioni kuna dharura ya kulijibu sana, lakini mashuhur baina ya watu baina ya maulama inakusudia ni kwamba tarehe ya kuzaliwa kwake ni hii tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Ula, pia ni mwezi wa 5 mwaka wa 5. Yaani ukiangalia ile 555 inamwangukia Zainab salamullahi ta'ala alayha, salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini kunaweza kuwepo na kauli nyingine, haina tatizo, lakini hii ndio kauli ambayo kwamba ni mashhur maarufu baina ya maulamai. Nilichotaka kusema ni kwamba toka mwanzo Zainab alipokezwa ilmu kwa kiwango, kwa namna ambayo kwamba si ya watu wa kawaida. Na hii ndio miza ya Ahlul Bait alayhim salam. Hawakuwa na walimu mahsusin wa kuwafunza na wa kuwalea isipokuwa kutoka kwa hao wenyewe. Kama vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliwapa Hasan na Hussein umuhimu na kuwalea na kuwafunza, vile vile Zainab salamullahi ta'ala alayha alipokea mafunzo haya kupitia kwa baba yake na kupitia kwa mama yake katika nyumba ya wahi, nyumba ya nuru, nyumba ya utume. Alikuwa anaishi katika hayo mazingira. Na ndio maana baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
na kufanyika yale yaliyofanyika, Bi Fatima alipoenda msikitini kuwazungumzia masahaba, mmoja katika wale waliohudhuria kikao hicho alikuwa ni Zainab akiandamana na mamake. Na maneno hayo mazito aliyoyazungumza Bi Zainab, Bi Fatima salamullahi ta'ala alaiha, yalihifadhika moja kwa moja na huyu binti mdogo miaka kama 5 hivi au miaka 5 na miezi kadhaa. Ndiye mwenye kunukuu khutba ya mamake iliyokuwa katika msikiti, na isome khutba al-Fadakiya, kitabu cha al-Ihtijaj na vitabu vinginevyo, uone maneno mazito aliyozungumza Bi Fatima salamullahi ta'ala alaiha, uone kwamba haya ni maneno yaliyohifadhika na huyu mtoto mchanga, waweza kusema binti mdogo miaka 5, ameyahifadhi moja kwa moja, na hawakuwa kwamba wananukuu wakiandika, ni kwamba anachokisema kinaingia katika kichwa chake na kinabaki. Mamangu alisema hivi na vile kuanzia wakati ule. Sasa utakuta na mengineo, hadithi za Mtume ama hadithi za babake na kadhalika, wanazihifadhi moja kwa moja. Kisha atakuhadithia yale yalojiri katika kipindi cha khilafat ya makhulafa na kipindi cha babake mwenyewe. Na Bi Zainab salamullahi ta'ala alaiha, ingawa hakuonyeshwa na kutangulizwa kwa watu na kuonyeshwa kwamba ndio huyu Zainab na kadhalika, lakini alikuwa na haraka ya kufunza na kuelimisha chini ya uongozi wa babake na ndugu zake. Ni maarufu kwamba Bi Zainab salamullahi ta'ala alaiha alikuwa na darsa za tafsiri ya Qur'an al-Karim Madina, kipindi wakiwa Madina na hata walipogura Madina wakielekea Kufa, alikuwa na durus, alikuwa na darsa, jalsa ya wanawake wakihudhuria, wakimsikiza akiwasomesha. Kwa hiyo si kwamba alikuwa amekaa nyumbani kwake hana chochote alichofanya, alikuwa na haraka ya kuendeleza mafunzo na masomo katika jamii ya kike. Haikuwa ni ada taban kwamba mwanamke atakuja azungumze msikitini na akuja awahutubie wanaume. Kwa hivyo ilikuwa zaidi ni wale watakaofaidika nao ni wale ambao kwamba katika sakuli ya wanawake, na labda baadhi ya wanaume wachache ambao kwamba walikuwa na ukaribu na Ahlul Bait alayhim salam watakuwa wamepokea baadhi ya vitu kutokana na wao. Hivyo ndivyo unaweza kwa mukhtasari ukaiangalia dori yake ya malezi tokea siku zake za mwanzo. Kuna pande muhimu ambayo kwamba Bi Zainab alayha salam anaibeba na ambayo kwamba inahusu jamii nzima, na mfano ambao kwamba unatakana uelezwe na utangazwe na uenezwe, kwa sababu ina irtibat, ina mafungamano makubwa sana na usalama na uzuri na kheri ya jamii nzima. Anahusika pakubwa Bi Zainab salamullahi ta'ala alaiha, bali unwan kubwa ambayo kwamba unaiona unapozungumzia Zainab, unaona shiar ya ifa, unaona pambo la kuwa na usafi, utakatifu na sura taharifu ya mwanamke ambaye kwamba amejistiri na amejiepusha na matangamano ambayo kwamba si ya kisawa, na kujihifadhi shakhsia yake na kujiweka katika nafasi ambayo kwamba ni ya heshima. Yani heshima ya mwanamke na nafasi yake muhimu na ifa ya jamii nzima. Ifa, tunapozungumzia ifa tunazungumzia chastity, tunazungumzia modesty, tunazungumzia usafi wa kinafsi na wa kimwili na kujitenga mbali na uchafu wa kijinsia na kadhalika. Unwan ambayo kwamba unaweza kuiona ikimfinika Zainab salamullahi ta'ala alaiha ni hii unwan ya ifa. Hata ndugu yangu Sheikh Juma Shughuli ambaye kwamba ni wakili wa marja Sheikh Yaqubi anasema kwamba Sheikh Yaqubi anaiita siku ya kuzaliwa kwa Bi Zainab alayha salam kuwa ni siku ya al-ifafu al-alami, yani siku ambayo kwamba inatakana isherehekewe kama siku ya ifa, siku ya chastity, if you want to talk of chastity, yani utahara, usafi wa mwanamke. Na bilhaq hivyo ndivyo anastahiki Zainab salamullahi ta'ala alayha, mbali na dori zake zingine ambazo kwamba amezicheza. Na inatokana na namna ambavyo kwamba Ahlul Bait alayhim salam walitutangulizia Zainab na kumlea Zainab na kutuonyesha vipi malezi ya binti ya mwanamke inatakana yawe. Utaona namna Ahlul Bait alayhim salam walivyo ipresent hijab, sitara na ifa kwa jamii ya Kiislamu fi a'la maratibiha, kwa daraja za juu kabisa ambazo kwamba labda hatuwezi kufikia kwa urahisi, mpaka tujitahidi sana. Inatajwa katika sera ya Bi Zainab alayha salam kwamba alipohitaji ama alipotaka kumtembelea babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad
Hii ilikuwa miongoni mwa mambo ambayo kwamba Ahlul Bait alayhi salam walitulea nayo na kutuelekeza na kutuonyesha. Walituelekeza kupatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi umuhimu maalum. Utaona kwamba ziara ilikuwa ikikaririwa na ikifanywa kwa miko na kwa namna na kwa desturi ambayo kwamba si ya kawaida. Yaani walikuwa wakiipatia umuhimu na kuonyesha watu. Utaona kwamba kuna nyakati ambazo kwamba watakuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi, watakuwa na mzuru Mtume, na kila mmoja wao alikuwa anabakisha uhusiano wa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi baada ya kufa kwake. Hata hili linaweza kutusaidia sana kufahamu kwamba ziara, kufanya ziara wenye kutulea na kutuonyesha ziara ni Ahlul Bait alayhim salam, namna walivyoipatia ziara umuhimu. Wengine taban waliofahamu athari yake wakawa wanaipinga kwa kuzingizia kwamba kuna bid'a hapa na kadhalika, ili kwamba wakati huo uhusiano. Lakini Ahlul Bait alayhim salam walitaka kubakisha uhusiano wa karibu sana na Mtume. Alimuhimu, Bi Zainab alipotaka kumzuru babu yake alikuwa akimzuru, akipelekwa kumzuru usiku, haendi mchana waziwazi wakiwepo wanaume wenye kutazama na kadhalika, bali alikuwa akipelekwa nyakati maalum za usiku. Na angalia ziara ile akiifanya inafanywa vipi? Anakuwa na Amiru min salamullahi ta'ala alayhi mwenyewe, Imamu Ali mwenyewe, wanakuwa Hasan na Hussein wako naye, wote wakimguard, wote wakimsindikiza kwenda kufanya ziara bishakli khas. Watasema kwamba imamu atakuwa amemtangulia na huku Hasan na Hussein wanamguard Bi Zainab, na imamu atakuwa ni mwenye kuzima mshumaa mbele yao ili kwamba mtu asiweze hata kupata fikra ya kumhusu Zainab, asitakhayal mtu kumhusu Zainab, yani hata ile imagination tu kwamba Zainab yuko hivi na vile, asiwe na mtu yote, asiwe na mtu yote kuwa na nafasi ya hilo kiasi hicho. Amalize hii ziara arejeshe nyumbani. Hivyo ndivyo walivyomchunga Zainab salamullahi ta'ala alayha. Fatima Zahra salamullahi ta'ala alayha,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
mara moja alipoulizwa nini kizuri kwa mwanamke, riwaya inasema alijibu kwa maneno haya kwa kifupi. Taban hao ndio maadinul ilm, na kwa hivyo hawahitaji maelezo mengi, bali wanakupatia maneno mawili matatu, tafakari ndani yake ukubwa wake. Asema khairu lilmar'a an la tara rajulan wala yaraha rajul, bora kwa mwanamke ni kwamba asione mwanamume na mwanamume asimuone. Ibara ambayo kwamba ina mafuhumu ya kindani sana. Kipindi moja alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na kipindi hicho akaingia moja katika ashab wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, inasemekana kwamba alikuwa ni Ibn Ummi Maktum na alikuwa ni kipofu. Alipoingia Bi Fatima mara moja akaondoka na kujifunga. Sawa, alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kujifunga. Akauliza Mtume akamuuliza kwa nini? Maana huyu ni kipofu, hakuoni. Akasema lakini mimi namuona. Ndio hijab walotufunza Ahlul Bait alayhim salam. Yani kama yeye hanioni mimi namuona. Kwa hivyo lazima nijistiri kwake. Na Mtume akamkumbatia akasema, wewe ni kipande changu, anti bid'atun minni.
Daraja hiyo ya ifa si ya kawaida ya Ahlul Bait alayhi salam, ndio misdaq ya aya za Qur'an al-Karim. Unapozungumzia swala la sitara na ifa, ukirudi katika Qur'an al-Karim utaiona inatembea kwa mifano hai na Ahlul Bait alayhi salam. Kuna wakati mwingine unapambana na watu ambao kwamba hawakubahatikiwa kuwa na tadabbur, kuwa na tafakur, na wameathiriwa na mawazo ya baadhi ya watu ambao kwamba wanapenda kupambana na swala la sitara ya Kiislamu. Utakwambia wapi katika Qur'ani Karim kumetajwa hijab? Lete aya ambayo kwamba inazungumzia sitara ya mwanamke katika Qur'ani Karim na kadhalika. Taban hawa hawaelewi, bali utaona kwamba katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yametajwa kirefu na kubainishwa na kuelezwa bila kuacha mwanya wa mtu kuweka yake na kufikiria ama kuweka shubha yote, ni katika masuala ya kujistiri. Ayati nyingi sana za Qur'an Karim. Kwa kutabaruk na kikao hiki kitukufu, ningependa tuzisome hizi aya mbili tu kirefu kifupi, kujaribu kuzieleza maana yake, tufafanue kiasi fulani kwa kadri ya haja, tukimwomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwamba tupate fursa ya kuweza kuyazungumza haya kipana zaidi na kwa umakini zaidi inshallah taala. Naomba mrejelee aya 30 na ya 31 katika surati Nur. Surati Nur katika miongoni mwa sura ambazo kwamba zimeeleza ahkamu zinazofungamana sana na mahusiano, na tumehimizwa kuisoma hii sura katika familia zetu kwa sababu hii sura inaweza kutufikisha kwa daraja ya ifa tukiweza kuelewa maana yake, na kwamba inasababisha kama vile sura zingine unaambiwa sura hii ina athari ya kuleta riziki, sura hii ina athari ya kuleta kinga, sura hii ina athari ya kuleta ifa katika familia zetu, ikiwa tutaisoma tujaribu kuielewa. Nataka tuiangalie tu kifupi aya hizi mbili za surati Nur, katika surati Nur aya 30 na 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Amri imeanza kwa wanaume waumini, khitab inaelekea waumini. Nami nikifika katika hizi ayati kusema kwamba hii ni ishara ya kwamba amri inaelekezwa kwa wale ambao kwamba tayari washakubali, ambao kwamba bado wanashaka, ambao kwamba watu hawako sure na baadhi ya mambo ya kimsingi. Hizi amri ni ngumu kuzifuata na kuzitekeleza. Maanake utaulizwa tu maswali mengi, kwa nini, kivipi na kuwaje na nini, lakini ukishaelewa kwamba hii amri yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utasema sam'an wa ta'a, tumesikia na tumetii. Lakini ukiwa mfano wa Mayahudi, utakuwa rudi kwa Mwenyezi Mungu waulize, muulize alikuwa anamaanisha nini na hivi, na kwa nini siwe hivi, na kwa nini siwe vile, na ingekuwa hivi. Hayo ni majadiliano ambayo kwamba yanatokana na watu ambao kwamba bado imani zao zina matatizo. Ndio mtu anauliza hijab vipi, kwa nini? Yote ni shaka katika imani. Mwanzo mtu anahitajia kujua kwamba Mwenyezi Mungu asema nini. Mwenyezi Mungu asema hivi na hivi, samaitu wa ata'tu. Sasa ni vipi, ni nini? Hiyo ni masuala ya shaka katika imani. Qul lil mu'minin, amri kwa mtume, waambie waumini, yani waamrishe waumini, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho zao, si wafunge macho zao. Unajua mkifunga macho zenu mnaweza kujigonga kwa magari, kwa vitu vingine. Sio kwamba mfunge macho, kwamba muinamishe macho.
Kuna tofauti hayo mawili. Kijana mmoja alikuwa, hii kisa chake, sababu nuzuli ya hii aya ilikuwa ni hivi. Kijana mmoja alikuwa Madina. Madina ilikuwa na vichochoro, kama mshakwenda Lamu na vichochoro baadhi ya Mombasa huko na nini, utaona vile vichochoro vidogo vidogo vile. Sasa Madina ilikuwa hivyo hivyo na mpaka sasa baadhi ya sehemu ziko hivyo. Sasa huyu kijana kamwona msichana mrembo mzuri apita. Sasa alikuwa anakuja mbele yake, kwa hivyo akamtazama. Kama kawaida, kama sisi wote, sio? Hawezi kuinamisha macho. Anatazama, hakutosheka mpaka akageuka naye. Sasa macho yake yanamfuata tu. Sasa bahati mbaya yeye hakukutuka kwamba kuna ukuta na kuna chupa zimetokea. Sasa alipogeuka hivi ikamkata juu la alikuwa kichwa cha kwa paji la uso wake. Lakini kwa vile fikra zake ziko kwa yule, hata huo uchungu hakusikia. Aliwaangalia baada ashaenda, akaangalia madamu zinamwagia kwa nguo yake. La. Sasa hali hiyo ikampelekea yeye, na walikuwa na ujasiri, na inaonyesha kwamba pia Mtume sallallahu alaihi alikuwa ni mtu mwenye rahma na mwenye kukubali kurekebisha na kuongoza. Kwa hivyo watu hawakuwa na shida saa zingine kumuelezea matatizo yao na kumuelezea kwamba umepita katika hali ngumu hii na hii experience hii wamefanya vipi. Ndio namuendea, ndiye alikuwa mlezi vile. Yaani mtu amekwamba ni angekuwa ni kama baadhi ya wale masahaba kwamba wanaambiwa kwamba walikuwa wakitoa sauti watu wanatishika, wengine wanaangusha mimba na nini, ingekuwa vigumu kuwalea hawa watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa na uvumilivu na rahma kiasi ambacho kwamba anaweza akamsikiza mtu. Sasa huyu kijana akaenda kwake Mtume akamwambia, leo nimepatwa na huu mtihani na hii ndiyo hali yangu. Ndio ikashuka hii aya, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wainamishe macho zao, wasiwe ni wenye kukodoa macho kutazama wanawake ambao kwamba sio maharim zao. Min absarihim wayahfadhu furujahum, na wawe ni wenye kujihifadhi tupu zao, wenye kustiri, wanajizuia kwa mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hikma yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, dhalika azka lahum, hilo ni bora kwao, hilo ni safi kwao, tazkia ni tahara kwao, ni utaharifu kwao. Hilo linawaletea nini? Usalama katika nafsi zao, tahara katika nafsi zao, tazkia inapatikana hapo. Ule umakinifu, ule uzuri, utahara wa nafsi unatokana na hilo. Yani hatakuwa ni mtu mwenye kuwa ni mwenye kuanguka katika mitego ya hawa, ya matamanio na shetani. Dhalika azka lahum. Kisha wao wanajua, wanakumbuka hili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana habari, inna Allaha khabirun bima yasnaun. Unajua mtu aweza kujitetea akasema ilikuwa hivi, unajua nilikuwa sikusudia, ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa na vile ni vile, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ajua zaidi yale ambayo kwamba tumeyaficha. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, yale ambayo kwamba tumeyafanya. Kwa hivyo wawe makini katika hilo. Hiyo amri imekuja kwa wanaume. Angalia amri fupi kwao ni kwamba wawe wenye kuinamisha macho zao, na ni hiyo ni tazkia kwao, ni safi kwao, ni bora kwao. Kisha ikafuatisha amri kwa wanawake. Angalia aya inayofuatia aya 31 inayozungumzia wanawake. Ni kama mara nne ya ile aya ya kwanza. Angalia tafsiri yake. Alafu tutakuja kueleza vipengele, baadhi ya vipengele ya hivi kwa mukhtasar. Wa qul lilmu'minat, na waambie wanawake walioamini. Haya hayaelekezi kwa wanawake ambao kwamba hawajaamini, lakini wanawake ambao kwamba wanaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaamini katika risala ya Kiislamu, wanaamini katika maad na kuwepo na hisabu na kadhalika, waambie waqul lilmu'minat yaghdudna min absarihin, wawe ni wenye kuinamisha vile vile macho zao, wasiwe wenye kukodoa macho zao kwa wanaume ambao kwamba hawawahusu kifamilia kwa ukaribu.
Yaghdudna min absarihin, ghadhu dharaf, yani kuinamisha macho. Jayyid. Wayahfadhna furujahun, na wao wenye kujihifadhi. Manake ni kwamba hawezi kuwa na matangamano nje ya sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawe wataweza kujihifadhi na kujikinga na kujistiri kutokana na machafu yoyote yale, watahifadhi tupu zao. Kisha wala yubdina zinatahun, wasiwe ni wenye kudhihirisha mapambo yao. Ndio maana baadhi ya waandishi maulama wa Kiislamu wanapozungumzia swala la hijab, kuna mambo mawili wanasema. Mustalah hii terminology ya hijab haikutumika katika vitabu vya fiqh mwanzo. Hakukuweko na neno na ni tasmia ya hijab kama hijab. Hijab ni mustalah ambao kwamba umetokea baadaye. Neno lilikuwa ambao kwamba linatumika ni sitara, ni sitra. Ndio mafukaha wakizungumzia kujistiri, wanazungumzia wanawake katika masuala ya swala kwa mfano, wanazungumzia kujistiri, hawako wanazungumzia hijab. Yani hawatumii neno mustalah ya hijab kama tunavyoitumia sasa hivi. Sasa hivi tunavyotumia hijab tukusudia sitara kamili ya wanawake, lakini katika fiqhi ya asli kulikuwa kunatumika neno kujistiri, ambapo inawahusu wanaume na inawahusu vile vile wanawake kwa viwango tofauti tofauti. Tofauti ni nini? Tofauti inakuja katika mafuhumu yake, na saa zingine watu hupoteza na baadhi ya maelezo ambayo kwamba hayafungamani na sheria. Hijab inaweza kuwa na mafuhumu ya kuficha, mafuhumu ya kukipoteza kitu katika kitu katika nafasi fulani. Utaona neno hijab limetumika kwa mfano kwa jua linapopotea, linapoondoka katika dunia kabisa, sasa ikawa ni kwamba kuna kizuizi baina yake na ulimwengu, ikawa imetumika hijab kizuizi, kwa maana kwamba sasa haiwezi kuonekana. Na wakachukua baadhi ya watu waliotaka kupigana na hijab fikra ya kwamba hijab maanake ni kumficha ama kumfunga mwanamke nyumbani, yani iwe kwamba hawezi kudhihirika ama hawezi kuingia katika jamii, maana kwamba hiyo ni mtu amefungwa, ni habs. Utaona mustalah unaotumia kifiqhi toka mwanzo ilikuwa ni masala ya sitr, ya kujistiri. Hapa Qur'an al-Karim yasema wala yubdina zinatahun, wasiwe ni wenye kudhihirisha, ibda, kudhihirisha zinatahun, urembo wao, uzuri wao, illa ma dhahara minha, illa ambazo kwamba hazistiriki. Kuna baadhi ya vitu kwamba lazima vidhihiri, maanake sasa hawezi akajitanda akajifunga kikamilifu, maana kwamba hakuna kinachoonekana. La, kuna vitu kwamba vitaonekana, na mafukaha wameeleza baadhi ya vitu kwamba vinaweza kudhihiri, kwa mfano kama viganja vya mikono kwa mfano, na uso kwa kadri maalum, sio uso mpaka masikio na shingo na kadhalika, bali uso kwa kadri ya maalum, na labda nyayo za miguu na kadhalika, vitu kwamba hakuna budi kudhihiri, illa ma dhahara minha. Kisha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala aendelea kutuambia waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihin. Maelekezo ni in details kwamba vitambara ambavyo kwamba wanaviweka, maanake khimar ni sitara, ni unaweza kusema tunavyotumia saa hizi mustalaha kwamba hijab, kile kitambara wanachokifunga, kwamba kile kitambara ambacho kwamba kinafunga nywele kiwe kitaenezwa kwa vifua vyao, kwamba vitakuwa itaangushwa kwa vifua vyao, viwe vyenye vile vile kustiri vifua vyao, their breasts.
Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihin, na jayb ni kifua. Wala yubdina zinatahun, taakidi nyingine, wasiwe ni wenye kudhihirisha uzuri wao, illa libuulatihin, ila kwa waume zao, au abaihin, au baba zao, baba wa kuwazaa babu yao na wengineo ambao kwamba wanaua ukaribu katika familia, au abai buulatihin, au baba wenye kuwazaa mabwana zao, au abnaihin, au wanawe, watoto wao, au abnai buulatihin, au watoto wa waume zao, au ikhwanihin, au kwa ndugu zao, au bani ikhwanihin, au watoto wa ndugu zao, au bani akhawatihin. Angalia hizo details, yani ambapo kwamba zinatajwa kwa nani ambaye kwamba anaweza kujidhihirisha, au watoto wa dada zao, au nisaihin, au wale ambao kwamba wanawake ambao kwamba wako chini yao, au mamalakat aymanuhun, ambao kwamba wako chini ya amri yao na ulinzi wao, mpaka inapofika watabiina ghairi ulil irbati min arrijal au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, watoto ambao kwamba hawajaelewa uchi. Wala yadhribna biarjulihin. Zaidi ya hapo, kando na kudhihirisha kuzuiwa kudhihirisha kwa mrembo wao kwa baadhi ya watu, inakuja hata katika suluk yao, katika kutembea kwao, katika matembezi yao. Wala yadhribna biarjulihin, wasigonge miguu zao wakitembea. Liyulama ma yukhfina min zinatihin, watu ili kwamba watu wajue nini wanachokificha katika urembo wao. Maana wanawake wanaweza kuwa na midundo maalum na hii nini, kuna vitu ambavyo vitasikika, kuna vitu vingine vitaweza kudhihirika kwa sababu midundo ile. Wanafanya mengine makusudi, na wanaotengeza hizi vitu wanajua athari yake ni nini. Sasa haitoshelezi tu kwamba mwanamke amejificha, amejisitiri na hadhihirishi urembo wake, bali hata asifanye haraka ya kuweza kudhihirisha uzuri ambao kwamba anaubeba katika mwili wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, watubu ila Allahi jami'an, tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu. Na mkishasikia hii amri, badilisheni mwelekeo wenu. In ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, huenda mkawa ni wenye kufaulu. Yani mkifanya haya mtakuwa ni wenye kufaulu. Kufaulu kwenu kutatokana na kuhifadhi haya yote. Hii ndio sababu tunapozungumzia sitara na ifa, lazima ifahamike ni kwamba ndiyo sababu ya kuwakinga na kuwahifadhi na kuwalinda watu wote katika jamii na kuwabakisha katika malengo ya kuishi katika huu ulimwengu. Sitara ya mwanamke inalenga pande kama nne hivi, ambapo kwamba siwezi kuzungumzia kirefu kwa sababu ya muda. Inalenga kuwa na balance katika nafsi ya mtu, inalenga wema ambao kwamba utakana upatikane katika jamii, inalenga umakinifu wa kifamilia na kuwepo familia, na vile vile swala la sitara na hijab linalenga kumpa mwanamke nafasi maalumu na kumuenzi mwanamke. Pande hizi nne ni muhimu sana kuzifahamu. Upande wa kuwepo na tawazun katika nafsi ni kwamba lazima kuwepo na njia ya kumzuia mwanadamu kuandamana na matamanio bila mipaka. Na ni wazi kwamba asipowekewa mipaka mwanadamu na njia ya kuweza kumzuia, hana kipimo maalumu cha kuweza kuzuia matamanio yake na shahwa zake. Kinyume na kama kina Russell, mwandishi wa Kifaransa, mwanafilosofia, anasema ya kwamba binadamu akiachiliwa huru ndipo anaweza kufikia kikomo cha shahwa yake, maanake atatosheka.
Ni kinyume na hivyo kwamba tabia ya binadamu ni kwamba hawezi kutosheka na kushiba shahawati ikiwa hakuna mipaka iliyowekwa. Mwanamume hatotosheka na kuandamana na warembo na wazuri na kutaka zaidi. Lau kama ingewezekana kuoa ulimwengu wote angeweza kufanya, lakini sasa ni kwamba hawezi. Lakini sasa hivyo ndivyo alivyo mwanamume, kwamba atataka kila anayemwona awe ni wake. Hiyo ndio tabia. Kama vile vile si kwa wanaume tu, na kuna janibu mbili ambazo kwamba nimezielewa ambazo kwamba ni very interesting. Vile vile kwa mwanamke hana mipaka katika kutaka kuzimiliki nyoyo za wanaume, na akiachiliwa nafasi ni kwamba atataka. Ndio maana sisi tunaona kwamba wanafanya kwa ujinga kuwa na nini na Miss World kwa mfano, na kuweko na sijui Miss Universe na vitu kama zile, sijui wanataka kudhihirisha nini. Yote ni kudhihirisha uwezo wa mwanamke kuweza kucapture roho na nyoyo za wanaume. Ndio wanasema kwamba kila mmoja ni mwenye kuwinda. Mwanamume ni mwindaji na pia anawindwa, na mwanamke anawinda na pia ana nini, pia ni mwindaji. Ya, wote wanawindana, lakini kwa namna tofauti. Mwanamume anawinda mili na kumiliki, ambapo mwanamke anawinda zaidi kutaka kuzishika roho. Ndio sababu mwanamke ndiye anayehusika zaidi na kutafuta mapambo, kudhihirisha. Kwa nini afanya vile? Hizi beauty products zote zafanywa nini? Ili kucapture attention na kuwamiliki wanaume katika roho, ku attract. Ile attraction ni kwamba wamiliki, awe ni admirable to everyone. Ndio sababu yake. La sivyo, kwa nini kila kwa nini wana spend hours kunini kujitayarisha kuondoka nje, wanataka kuonyesha nani? Wanataka kuvutia wanaume, na hawatosheki na kiwango kile. Ushaona wanawake wakiendesha gari, mara kwa side mirror anataka ajiangalie kidogo, mara anaanza kuchukua ma lipsticks akijitengeza kidogo na nini, yuko peke yake, lakini ukipita hivyo unaweza kuona tabia. Na ndio maana ahkam za hijab zikaelekea zaidi, kwa sababu ulimwenguni wewe ushaona kwamba wanaume gani wanaojitokeza na mavazi ili wapendeze wanawake, kwamba wataka wavae vizuri, kwamba wawe wenye kuvutia, na wanawake hawana shughuli na hayo, hawana shughuli na hizo mavazi na kadhalika. Ndio maana wakiwadhihirisha wanaume hudhihirisha misuli, waweka wazi, wakawa wameweka uchi, ndio waweze kuwadhihirisha ili waweze kuvutia. Hakuna mwanamke anayepambwa na manguo na kadhalika na ma lipsticks na nini, ambapo lakini sasa ushetani nao hauna mipaka yani. Unaona mbinu za shetani haziwezi kuishilia mahali. Unaona kwamba leo confusion inayokuja ni mtu asijue ni mwanamume ama awe si mwanamke. Kwa mtu anauliza, kuna story kwa nasikia hapo kwa mtoto anaenda nyumbani anauliza mimi ni mwanamume ama mimi ni mwanamke. L, L, L B Q, L B what? LBGTQ. Ndio nini uchafu na ufisadi ambao kwamba uko katika ulimwengu. Nilifurahi juzi nilipomsikia jawabu la Ronaldo alipohojiwa katika hii World Cup na baadhi ya hawa wenye kuendeleza hizi kampeni. Jawabu yake ilikuwa nzuri. Kipande kizuri alichokisema ni kwamba waulize wenye matatizo haya, mimi na watoto. Kwa hiyo unajua watoto wanapatikana vipi? Sasa nini kama kuna watu ambao kwamba wana masuala hayo waulize wale, mimi hainihusu hapa. Mimi nimekuja hapa mpira Wala sikuja shughuli zingine. Almuhimu, unarudi katika hizi kampeni zinafanywa kwa nini? Kugharikisha ulimwengu katika shahawat, kinyume na filosofi ya Kiislamu. Filosofi ya Kiislamu inasema nini? Hauwezi ukasuppress shahwa, ni natural, ni kama vile maji lazima yatembee katika laini zake, huwezi kusuppress. Lakini Uislamu una regulate, Uislamu unatoa mwongozo ya kwamba hata kuona, kusikia na enjoyment zinazofungamana, any sexual enjoyment ziwe within family setups, within the sheria boundaries, kwa sababu zisipofanywa vile zitaleta uharibifu na uchafu na maangamio katika pande zingine. Uislamu unataka kwamba ulimwengu wa kijamii uwe ni nafasi wa kufanya kazi na production, sio ulimwengu ambao kwamba unayumba katika shahawati. Kinyume na philosophy ya Western inavyoelezea kwamba kule kutangamana na kule kuchanganyikana wanaume na wanawake ndio ambao kwamba inaleta production, lakini hauhitaji mengi sana, huhitaji kuwa ni msomi mkubwa kuweza kuangalia kwamba philosophy hiyo ni mbovu na imejaribiwa na imeonekana tofauti. Uweke wanafunzi ambao kwamba wamebaleghe darasa moja, uwachanganye, uone kama kutasomeka hapa. Naturally utaona kwamba hakuna maendeleo. Lakini mwanamume ambaye kwamba ameweka katika mazingira ambayo kwamba hana vishawishi vya kumuondosha katika kile kinachotakana kifanyike, atakuwa na more concentration. Vile vile mwanamke akiwa katika mazingira ambayo kwamba hana competition ya kuweza ya kutaka ku win attention ya watu, ata concentrate vizuri katika lile ambalo kwamba linamhusu yeye. Kule kutangamana na kule kwamba free mixing, liberal nini engagements na nini, hazizalishi isipokuwa uchafu na uharibifu, wala si maendeleo. Na ndio maana kukatiliwa mkazo wa kuwepo na sitara na kuweko na mipaka na kuweko na vizuizi. Si kwamba Uislamu waona kwamba mwanamke hana haki ya kukidhi shahawati zake au mwanamume hana haki zake, lakini with proper arrangement, with proper organization, ili kwamba yote yatembee katika njia yake vizuri within setups kwamba nini wamewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo kupatikane na kheri na kupatikane na maendeleo katika jamii. Tunapomzungumza Zainab salamullahi ta'ala alaiha, tunazungumza ifa, unwani hii kubwa ambayo kwamba itakana ikuwa promoted katika jamii yetu, na wale watu wanaweza kufahamu filosofi yake ni vipi, na kwamba halengwi mwanamke kufungwa, kuzuiliwa na kukatazwa kucheza dori yake katika jamii. La, kujistiri haina uhusiano na mwanamke kuweza kufanya kazi, kujiendeleza, kuchangia katika kukua jamii. La sivyo tutaelewa vipi hadithi inayosema talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni faradhi juu ya kila mmoja, mwanamume na mwanamke. Hawakuambiwa tu wanaume ndio waende mashuleni, wanawake pia wana haki ya kwenda mashuleni kusoma. Lakini angalia usafi na sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyolinda hisia, inavyochunga hisia, ili kwamba wawekewe watu mipaka, ili kwamba waweze kuzuiliwa wasighariki katika ulimwengu wa shahawat. Kuna sheria maalum kwamba zinawaambia zuieni macho zenu, inamisheni macho zenu, wanawake wajitande vizuri, ili kwamba kutoke mnapotoka nje katika jamii isiwe mnahangaishwa na shahawat, bali mnarakiz, mnakuwa ni wenye kuandama shughuli ambazo kwamba mnatakana kuzifanya katika intaji ya jamii, na kisha mambo yenu mnayafanya katika namna ambayo kwamba imestirika na katika namna ambayo kwamba imehifadhika na kwa uzuri, na ndipo kupatikane vile vile usra, family. Leo Western philosophies zinapeleka nini, zinapelekea wapi nini family? Kuwepo familia. Moja katika vitu ambavyo wanapigana nazo ni kuwepo family, kusiweko na family, kuweko na uhusiano wa kiholela ambao kwamba utazalisha watu ambao kwamba hawana mafungamano, Na wengine, ndipo jamii iwe inaishi kama wanyama. Hakuna mafungamano na maadili, kitu ambacho kwamba binadamu ana dharura nacho, anahitajia kuwepo na mafungamano ya family, lakini wao wanakusudia kuivunja familia. Hakuwezi kupatikana family without hijab. Hakuwezi kupatikana umakinifu katika ndoa bila ya hijab maalum. Kwa hijab kwa maana hiyo ya wanawake kujistiri kwa maana kwa namna walivyoelekezwa, na wanaume vile vile kuchunga adabu ya kuamiliana na kuingiliana na wanawake. Hakuwezi kupatikana umakinifu, kutakuwa ni mihangaiko. Na wao wameweza kuitanguliza hii hijab kwa namna mbovu, na ama wametengeza mazingira ambayo kwamba yanafanya ndoa iwe ni kifungo, iwe ni jela. Kwa nini ndoa zinaharibika sana? Kwa sababu vijana wanaishi katika ulimwengu wa uhuru kabla ya kuolewa na kabla ya kuoa. Wanapoingia katika ndoa, ndoa inawafunga. Sasa mwanamume anaanza kuona ni dhiki, ataulizwa saa ngapi, kwa nini umechelewa, umekuwa wapi? Alikuwa na uhuru kamili kabla ya ndoa. Mwanamke hawezi kuingia club acheze na mtu yote anayetaka, amkumbatie mtu yote anayetaka, uhuru wake umepotea. Sasa tunatanguliziwa vitu ambavyo kwamba tukivifanya, ama ulimwengu ambao kwamba unawekwa una challenge istiqrar, stability ya kuwepo na ndoa. Sisi kama jamii ya Kiislamu tunataka tupigane kuelewa haya mafahimu vizuri na tufanye bidii ya kuweza kuelimisha na kuwafahamisha wale ambao kwamba wako chini ya malezi yetu waweze kufahamu filosofia ya haya mambo, waweze kujua vipi tunaathirika na kila ambalo kwamba tunalolifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka jambo isipokuwa lina kheri na lina umuhimu kwetu, na hakutuzuia na jambo isipokuwa lina shari kwetu. Samahanini sana, nimechukua nafasi za kaswida, nafasi za mashairi, nafasi za kalimatu shukuru na kadhalika. Nafikiri mulo ndio sijachukua nafasi yake. Hiyo itakuja inshallah taala. Na washukurini sana kwa subira yenu kunisikiza. Na naomba samahani kama sikueleweka katika baadhi ya nukati hizi. Nataraji inshallah taala tutapata fursa zingine za kuweza kuzungumza vizuri haya maswala, tuelimishane zaidi inshallah taala, tuwe na hiwar, tuwe tunaweza kupata nafasi ya kujibu baadhi ya shubuhati ambazo kwamba za kuwepo, ili tuweze kujiendeleza vizuri inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie huu munasaba, uwe ni munasaba wa kheri, na atubarikie kumkumbuka Bibi Zainab salamullahi ta'ala alaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku shafaa yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja Zainab akunjue nyoyo zetu, atuondoshee matatizo yetu, na wale ambao kwamba wana changamoto hapa na pale, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie, awafungulie milango za kheri na baraka. Kwa baraka ya Bibi Zainab, Mwenyezi Mungu aturuzuku ziara yake inshallah taala katika hii dunia, na turuzuku shafaa yake katika akhira. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi taala wa barakatuh.